Watu washagombana mbele yangu, lakini ilikuwa sio clip yangu. Ilikuwa ni clip ya Mr. UK. Mr. UK anafanya clip za ugomvi sana. Mimi nagombanisha, lakini ugomvi wangu hauonekani maeneo yale. Mimi ugomvi wangu ni huko, mtajuana wenyewe baadaye. Kwa sababu huyu anachukua watu anaweka pamoja, wameibiana mabwana. Kwa hiyo ugomvi unakuwa pale pale. Mimi hapa ni mpenzi wako, kama anakuchiti utakuja kujua baadaye.
Kitu live.
Yaani utakuja kujua lakini hayupo muda huo. Kwa hiyo mtaenda kugombana baadaye. Kwa hiyo watu wanagombana, wanaachana. Mimi napoga tu feedback. Na mimi watu wakiachana na enjoy. Nafurahi. Yaani kwanza mimi nikiwa nafanya clip pale sawa. Wewe sijui ni nini, mtu akishindwa kumtaja mpenzi wake na enjoy. Mtu sijui akicheat, sijui amempigia sijui shemeji yake ameingia line na enjoy. Kwa sababu wabongo wenyewe ndio kitu wanachokipenda. Yaani mbongo sijui eti niko na mpenzi wako hapa mtaje, mtu akaweza kumtaja.
Akimpatia
Akimpaja hata mbongo anaachana, lakini mbongo anapenda mtu anaenda hivi na yeye amekata simu. Kwa hiyo na enjoy, nasema hii imeenda mjini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
My brother Kiredio.
Shwari.
Mambo yanaenda.
Mambo tunayaforce.
Tuna force hayaendi tu.
Haya ni lazima tuyaforce.
By the way, umeshakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja na style ya kipekee sana mitandaoni. Simu na kuchonganisha watu. What's up?
Mimi ni content creator. Mimi ni comedian, lakini naona sasa hivi nimeenda kwa content creator. Siwezi kusema kwamba pale nachekesha. Pale natengeneza content. Kwa hiyo wabongo bwana, wabongo wanapenda umbea. Yaani tu ile dring wanataka kusikiza atasemaje.
Nini kinaendelea?
Kwa hiyo haijalishi ni challenge gani, mbongo anataka kusikiliza umbea tu. Tumeenda mjini.
Nimesita mwanzoni, kama mwanazibia umenisikiliza vizuri, nilisita mwanzoni kukutaja kwenye uchekeshaji kwa sababu naona content creation ina base sana, ina take over. What's up? Tukuweke wapi mzee wangu?
Mimi unaniweka kokote comedian. Unajua mtu akishakuwa comedian tayari ni content creator, kwa sababu pia comedian ana create kitu ya kuchekesha, lakini mimi ni comedian, ni content creator. Kwa sasa hivi ukisema ukichukua 100%, comedian naweza nikasema 30, u content creator mwingi ambao uchekeshi sasa sana uko kwenye 70 hapo.
Okay, sawa. Sawa, Kiredio ni nani by the way? Kwa sababu tunamjua tu Kiredio mtandaoni, Kiredio wa kupiga simu, Kiredio wa unamwamini mpenzi wako.
Kiredio ni kijana tu mpambanaji, anajitafuta kwenye kutengeneza maudhui ya mitandaoni. Yeah, ni kijana tu ambaye natafuta. Namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kidogo watu wananifuatilia, lakini tunataka tutengeneze fedha nyingi kupitia hichi tunachokifanya.
Mwanzoni wakati nakufahamu ulikuwa unauliza maswali mengi sana kwa wanachuo. Yaani cycle yako ilikuwa imebase sana na wanachuo. This time naona at least mtaani unaingia. Ulianza hivi ukiwa unasoma chuo ama ulisema mimi nitaenda kufanya na wanachuo tu kwanza?
Mimi nimeanza nikiwa na wanachuo, na hata hizo clip ambazo unaziona nilikuwa nauliza wanafunzi wa vyuo maswali mengi. Yaani ni mara ya mwisho umeziona kwenye mwezi wa 7 pale, kabla vyuo havijafungwa. Vyuo vilivyofungwa nikakaa sana nikasema nitafanya nini na vyuo vimefungwa. Kwa hiyo nikaja na hii idea ya kuingia mtaani. Kwa hiyo idea ambayo imeenda viral ilikuwa ni plan B. Kwa sasa hivi vyuo vimefungwa nafanyaje? Sasa nimechapa plan B, plan B imeenda viral zaidi. Kwa hiyo sasa vyuo vikifunguliwa narudi chuoni na ile plan A ya kwanza na plan B zote unazipeleka chuoni. Oya, vyuo vikifunguliwa ni bomu, ni hatari.
Tunarudi kule.
Wewe patachangamka sana mjini.
Mwanazibiro, ninadhani unasikia eh? Binafsi natamani pia kufahamu vitu vichache kidogo. Ulikuwa unafanya ukiwa chuo na sasa hivi umemaliza chuo ama bado unaendelea na chuo?
Chuo siwezi kumaliza. Yaani mimi nipo, watu watakuja watasoma chuo, watanikuta, wataondoka, wataniacha. Unajua kuna inafika mpaka mahali kuna, yaani Mwenyezi Mungu akitusaidia miaka kadhaa mbele mingi mingi, itafikaga mahali mimi yangu itatoka. Huyu amalizaji chuo. Yaani kwamba mtu yuko ofisini kwamba mimi tangu nasoma huyu alikuwaga chuo mpaka leo anadili na wanachuo. Yaani mimi nipo chuo muda wote.
Bado unaendelea na chuo.
Wakitaka kuamini kuniona waje Ardhi University.
Okay. Kumbe pia uko Ardhi University. Okay, sawa. Kiredio, by the way, naomba nikurudishe kwenye hiki ulichoanza ukifanya kwa wanachuo pamoja na watu wa mtaani pia ili nifahamu uhalisia. Idea ya kuwa una test mahusiano ya watu, ulicreate mwenyewe ama kuna sehemu pia uliiona ukaimodify? Wanasemaga pia vitu vingine huwaga vipogo tu, so sometimes tuna modify.
Hivi vitu vipo, vinafanywa sana na wa Nigeria na wa Marekani. Lakini mimi hapa kabla sijawaona wao, nilikuwa na mwanangu Dylan. Yeye ndo Mr. UK. Yeye ndo alianzaga Yaani tulivyokuwa tukienda vioni kule, mimi nikiwa nauliza maswali, yanamwambia mtu mpigie mama yako, mwambie nakupenda, mpigie huyu, mwambie. Kwa sababu mimi nikawa wake, Watanzania wanapenda kusikia mtu anayeongea kwenye simu anasemaje. Kwa hiyo kuna siku moja tu nikamwambia, nataka nifanye clip mtu amtaje mpenzi wake, tusikie kama inawezekana. Akaniambia mbona hiyo inaenda. Kwa hiyo tumefanya ya kwanza imeondoka, ngaza kuona Tanzania wa Mbeya. Sasa hivi tudili na simu. Kwa hiyo idea nyingi zinakuja na tunaendelea ku create kwamba sasa hivi tuende na ipi? Mwambie mama yako sijui umepata mimba, mwambie mama yako sijui umepata mchumba Muislamu atakubadilisha dini, mwambie sijui yani, kwa hiyo ideas zinakuja ni nyingi. Sasa ideas zinapokuja nyingi, sometimes ukishakuwa sasa kwenye ile industry ya kama hivyo kuuliza maswali, challenge, video nyingi zinakuwa zina pop up hata kwenye Instagram yako. Kwa hiyo kuna vitu vingine sasa unaona Marekani anafanya, unasema ngoja nifanye Tanzania uone inakuwa.
Ambayo inakuwa inaendana na kile ambacho unakifanya.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi pia kuna ambazo yani idea nyingine tunazitoa nje tunazileta hapa. Lakini pia kuna idea nyingine tunaweza zikawa zinatoka kwetu watu wanazitumia huko nje hatujui. Sababu watu wanakufuadia, oya, kuna kama huyu anafanya kama wewe, sasa huwezi kujua kama kuna mtu zinatoka huko zinaenda huko nje, kwamba kuna huyu anafanya kama nyie. Sasa hapo ni Kiswahili hawaelewi. Alikuwa anakuambia
Sio tu wewe unafanya kama yeye.
Kwa hiyo tunafuatilia hivyo vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Kwenye yote uliowahi kuyafanya, ilishawahi kutokea maybe watu wakapigana wakagombana mbele yako?
Watu washagombana mbele yangu, lakini ilikuwa sio clip yangu. Ilikuwa ni clip ya Mr. UK. Mr. UK anafanya clip za ugomvi sana. Mimi nagombanisha, lakini ugomvi wangu hauonekani maeneo yale. Mimi ugomvi wangu ni huko, mtajuana wenyewe baadaye. Sababu huyu anachukua watu anaweka pamoja, wameibiana mabwana. Kwa hiyo ugomvi unakuwa pale pale. Mimi hapa ni mpenzi wako, kama anakuchiti utakuja kujua baadaye.
Kitu live.
Yaani utakuja kujua lakini hayupo muda huo. Kwa hiyo mtaenda kugombana baadaye. Kwa hiyo watu wanagombana, wanaachana. Mimi napoga tu feedback. Na mimi watu wakiachana na enjoy. Nafurahi. Yaani kwanza mimi nikiwa nafanya clip pale sawa. Wewe sijui ni nini, mtu akishindwa kumtaja mpenzi wake na enjoy. Mtu sijui akicheat, sijui amempigia sijui shemeji yake ameingia line na enjoy. Kwa sababu wabongo wenyewe ndio kitu wanachokipenda. Yaani mbongo sijui eti niko na mpenzi wako hapa mtaje, mtu akaweza kumtaja.
Akimpatia
Akimpaja hata mbongo anaachana, lakini mbongo anapenda mtu anaenda hivi na yeye amekata simu. Kwa mimi na enjoy, nasema hii imeenda mjini. Mimi na content nyingi ambazo sijawahi kuzipost kwa sababu tunaingia watu yani unaona kabisa hii content haiwezi kwenda. Lakini kuna siku tunaingia unaona wewe mwanangu hii ila 5 milioni tunakimbiza hii.
hii inatoka. Okay. Sawa. Kuna clip ambayo umeiposti juzi ambayo ilikuwa ni ya watu wazima kidogo. Mama zangu mimi, dada zangu, shangazi zangu wale. Hebu kwanza tupe kisa cha ile clip, ilikuwaje ukai create, nini kilitokea mpaka ifikia pale. Kwa maana zingine ambayo hujapata ya time ya kuweza kuiona, check out kwenye video hii hii, kuna sehemu utaona na pop up hiyo clip.
Ile clip bana ni sisi tunaenda kushoot content na watu hawajui. Watu sometimes wanasemaga tunaigiza, lakini watu hawajui nyuma tunapitia mateso gani. Mimi naweza nikaenda pale Mlimani City, kila mtu ninayemfuata ananikataa. Kwa mfano kama jana tumeenda kutengeneza content, nimepata content hii, kila unayemfuata, wewe kile wewe kile unakuja kile.
Washakujua.
Kwa hiyo tunateseka. Kwa sometimes unamwambia mtu fanya challenge fulani anakataa. Kwa hiyo tumefanya yani tunawaambia watu wengi wafanye ile challenge wanakataa. Tukamkuta mdada na alikuwa mdada ukimwangalia, mimi nilivyomuona alikuwa ni kidogo yani namuona kama ni mdada. Ndio maana hata nilivyokuwa namsalimia nikamuuliza una mpenzi, akaniambia nina mume. Nikamwambia una watoto, akaniambia na watoto watatu. Nikashtuka kwamba kumbe huyu ameenda.
Ulikuwa unamuona kama dada tu.
Mimi kwa namuona kama dada. Kwa hiyo nikasema ngoja ni introduce. Nikamwambia tufanye challenge, umpigie mume wako umwambie mtoto wa mwisho sio wa kwake. Akacheka mwenyewe akafurahi akasema sawa. Sasa huwezi unajua watu wengine wanashangaa, lakini watu kwenye ndoa watu wanataniana na ndio mapenzi. Yaani kwenye mapenzi hamtakiwi kuwa serious sana. Kuna matani, lakini kama ule utani ulizidi mimi sijui. Akamtania mpenzi wake, mtoto wa mwisho sio wa kwako. Kwenye kugombana pale, mwanaume akasema kwamba naye ana mtoto, mimi nitaleta watoto wangu wa nje bana. Mwanaume akibaki wewe simu ikakatwa. Ile clip nikaamua nisipost kwa sababu ile issue ilikuwa of course ilikuwa ni serious. Na mimi nilikuwa nishai dump. Nilikuwa si yani sina muda wa kuipandisha tena. Sababu ilikuwa ni kitu serious kwenye ndoa. Mimi sio kwamba kila ninavyopost post tu hivi naamua na post. Hey, na ile kwamba sijui ugomvi umekuwa mkubwa, sijui wazazi, sijui na nini. He, akanipigia mtu akaniambia yule mdada sasa, wewe ipeleke. Mimi nafanya nini? Nikasema hii alinipa go ahead.
Alikupa go ahead.
Na mimi nilikuwa najua kabisa hii content hii nikiposti inaenda sana. Sema sasa ndo sina yani ishakuwa issue ni serious, siwezi kuipost mambo ya ndoa. Nilipopewa ruhusa kuipost, nikafurahi. Nikachukua material nikaedit, nikayapeleka mjini.
Okay. Sawa, lazima umepata the good time I can say, umepata the good time ya kuweza kusikia namna ambavyo anatengeneza content. Mimi nahitaji tu nifahamu vitu vichache tena vingine kutoka kwa Kiredio. Kuna watu ambao wanafurahishwa na ambacho unakifanya nje ya hao ambao huwa wanakasirika.
Wanaofurahi ni wengi sana. Na mimi nadili na hao.
Na hii pia na wanaokasirika. Yaani ukikasirika, mimi kuna watu wanatoa pale comment, yani ukiziangalia kwa muda na wajibugi. Alafu mimi ninavyowajibugi, siwajibugi kwa hasira, nawajibu tu kwa vichekesho. Ah, we dogo umeanza kuingilia mambo ya ndoa sijui na nini, naambia bado hujasema.
Kago kateka.
Bado hujasema sijui na nini na nini na nini. Na yani mimi na enjoy, mtu akikasirika na enjoy zaidi, na wanaokoo mimi watu wanaopenda pia ni wengi.
Yeah, okay, sawa. Sawa, twende kwenye mapokezi ya watu wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mashabiki wako wengi sana wanatokea nchi gani? Ukiangalia Instagram yako geographically wanatoka
Mashabiki wengi kwa kweli wanatokea Tanzania hapa hapa, wanafuata Kenya, sijui kwa sababu tunaongea Kiswahili, alafu wanafuataga mashabiki wa Oman. Oman, kuna US. Sasa wale pia unakuta asilimia ni chache kwa sababu kule sasa kuna Watanzania ambao wanaishi kule. Ehe. Lakini kwa upande wa wateja, unajua mimi na hizi content za sijui mpige simu sijui mpenzi wako. Kuna watu wanatutafuta behind na kwa mimi nataka umpige simu mpenzi wangu nisikie kama atanitaja, lakini sitaki uipost. Kwa mimi kama hautaki niipost, ile kwangu sio content, haina thamani. Kwa nakwambia bana, hiyo bei yake ni shilingi 100,000.
Nailipia.
Watu wanalipia. Kwa hiyo mimi kuna content nyingi ambazo nazifanya nyuma, natengeneza tu video na kutumia wewe person. Unalipia shilingi 100,000. Sasa wateja wengi wako nje. Mtu yuko Oman, yuko Marekani. Anakwambia mimi na mpenzi wangu yuko huko bana, mimi namtumiaga hela. Nataka kufanya moja mbili tatu lakini sitaki kuiposti. Naambia bei shilingi 100,000. Mtu anatuma. Kwa hiyo kuna yani nyuma yake hapa kuna kazi ambazo unazifanya ambazo hamzioni kwenye sababu watu hawataki ziende. Kwa hiyo wateja wangu wengi wako nje, lakini mashabiki ndo wengi ni hapa hapa Bongo.
Mwanazibini, sikuwahi kuimagine kama Kiredio ana maokoto nje ya kamera. Noma sana. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa sifahamu kabisa. Hebu tuachane hiyo, nipate target zako za 5 years to come maybe kwenye hiki ambacho unakifanya, maybe kama una mwendelezo wake mkubwa.
5 years ni mbali sana. 5 years naweza nikawa ni mtu tajiri sana. Ni bora niseme matarajio ya hata 3 years. Hata 3 years ni mbali. Mimi niko na mwanangu pale na ndo mtu ambaye tuko naye Mr.
Mwana unani?
UK. Tunatengeneza maswali mimi na Mr. UK. Na kwa muda mwingine namjibia hadi maswali yake. Naambia mwanangu hilo niachie, hilo nitalifanya labda vyo vikifunguliwa na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaona vitu vingi. Na mwezi wa 11 na event ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Hiyo event ikiisha kuna kitu kikubwa sana kitabadilika kwenye maisha yangu. Watu watasema, "Ii, huyu jamaa ameanza hivi hivi lakini cheki alipo." Tunategemea kuanzisha kipindi ambacho hakijawahi kuanzishwa East Africa. Ambacho sisi tunafanya reality. Hii ni reality show. Na kuna vitu ambavyo vinaenda kama reality show. Kwa kuna vipindi ambavyo tunataka tuvitengeneze ambavyo vitakuwa vinahusu mahusiano. Sikupi kodi vitakuwa vinahusiana na nini, lakini hicho kipindi kikienda nataka kiwe ni kipindi ambacho kitatufanya maisha yetu yabadilike, tuwe matajiri sana. Marekani watu wanaanzisha vipindi wanakuwa mabilionea kwa sababu hivyo vipindi. Bongo vipindi vikianzishwa vinapotea haraka haraka. Sasa sisi tunataka tubadilishe hiyo upepo.
Nje ya hiki unachokifanya na nje ya yale yote ambayo tumekuwa tukiyaona, natamani kufahamu ulishawahi kuwaza labda kuingia kwenye filamu ama zile comedy, vitu kama vile?
Filamu kwa kweli sijawaza, na zile comedy za kuigiza zile nilikuwa nazifanyaga, lakini kwa sasa hivi huku nakoelekea sasa pia kama nitazifanya zile. Mimi naweza kufanya stand up comedy. Na ndo stand up comedy naifanya. Yaani nitakuwa nafanya na create content nyingine na stand up comedy nafanya. Kwa pia watu wananijua mimi kama comedian.
Okay, sawa. Ni watu gani ambao unawafuatilia ambao wanafanya pia aidha vichekesho au wanafanya filamu kabisa ama pia wanapiga stand up comedy kama ambazo unazifanya kwa upande wako na unakubali?
Sasa hapa inabidi utaje wana. Mwana akisikia kwa umemwacha kwa jamani kubali. Kiukweli industry yetu ya comedy, comedians wengi tunapendana, wengi tunakutana sana kwenye majambo hata wasanii wengine. Kwa hiyo wengi wengi ni washikaji. Hata hapa naweza nikataja watu ambao kila siku tuko nao, wakina Mwanya, wakina Shafi, wakina Eliudi, wakina Kipotoshi, wakina Clamvevo, wakina Kicheche, wakina TX Dulax, Steve Mweusi, Ndaro. Yaani comedians ambao tuko pamoja wote na wote ninawaangalia.
Link yetu hiyo. Bwana Mwanazibiri nadhani umemsikia eh? Ni moja kati ya watu ambao nadhani sio wageni na umesikiza vitu vingi kutoka kwake. By the way, mimi natamani tu uambie kitu cha mwisho wanaokutazama wajue ni what is next, lakini pia waendelee kufuatilia.
Okay, mashabiki wanaomfuatilia, I mean watu wanaomfuatilia Kiredio. Niwaambie tu mwezi wa 11, tunaenda mwezi wa 10, mwezi wa 11 naifunga nchi ya Tanzania. Mwezi wa 11 mimi hapa naifunga nchi ya Tanzania. Yaani sio Dar, sio sijui Tabora, sio Arusha, yaani nchi nzima ya Tanzania itakuwa inamwangalia Kiredio. Mwezi wa 11 wa Tanzania wataangalia maisha ya wanafunzi wa vyuo ndani ya mwezi mmoja kupitia kwenye page yangu mimi. Yaani mwezi wa 11 wanafunzi ambao wanakuja kusoma chuo Dar, tunafanya event Sasa zile shughuli za kuelekea kwenye event zitafanya daa nzima isimame na watu muangalie kiredio, waangalie maisha ya chuo. Kwa kama ni mwanachuo, jiandae kabisa. Kuna jambo kubwa linakuja kwa ajili yako. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mzazi ushawahi kupitia chuo, kuna maisha ya ndoa, kuna maisha ya mahusiano. Mwezi wa 11 hivi tunavyovifanya sasa hivi tutavifanya kwenye stage.
Kiredio, nadhani umekuwa miongoni mwa watu ambao wamesikiliza jana kilichotokea, kauli ya Mama Wema Sepetu akiwa anamwasa Whozu pamoja na Wema Sepetu. By the way, ulisikia?
Of course nimesikia, nafuatilia sana.
Moja ya vitu ambavyo vimezua sana mjadala ni baada ya Mama Wema Sepetu kulalamika kwamba mpaka sasa hivi Wema na Whozu bado hawajaenda kujitambulisha nyumbani, bali mitandaoni na mambo mengine yanaendelea. Wewe unalizungumziaje kwanza hili jambo?
Swala la kujitambulisha wao kama wao kwa kweli hilo wanalijua wao, Whozu na Wema Sepetu. Lakini bado kuna vitu vingine unaviona tu. Ina maana mpaka mama anamjua. Yaani usiforce sasa wewe njoo jitambulishe, wewe mwenyewe ushamuona. Ukifika muda ambao wanahisi wao ni sahihi, watakuja nyumbani. Sasa okay, anakuja kukutambulisha alafu hamuoi. Yaani sawa, ushakuja kutambulisha bwana, huyu ndo bwana wangu. Alafu hamna cha harusi. Yaani bado kinakuwa hamna. Kwa hiyo wale wanajiandaa, wakifikiria kwamba huu ni muda ambao tunaweza tukafanya labda tukafunga ndoa. Hata mzazi kuja kutambulishwa baada ya miezi mitatu watu wakaoana ni sawa. Kwa hiyo hatuwezi kujua. Kama bado wako kama sisi tunaenda huku tunarudi huku tunaenda huku tunarudi huku, wakiachana. Mama awe mpole bwana.
So inawezekana Wema Sepetu kuna vitu bado hajaviona vinamkidhi kumpeleka Whozu nyumbani, unahisi?
Sasa hilo swali inabidi ajibu Wema Sepetu. Mimi kwa vitu kwa Whozu naona nini? Mimi ni wa kiume mimi. Wema anajua mwenyewe na mimi nahisi muda wao pia ukifika watafanya hicho kitu. Watatambulishana.
Moja ya vitu ambavyo pia mama amevizungumza ni swala la Wema kutokuwa na kanga nyumbani. By the way, una mpenzi?
Mimi mpenzi naye. Mpenzi naye.
Yupo kabisa.
Yupo?
Mpenzi wako huwa anakuja na kanga akija kukutembelea ama huwa anakuja kawaida?
Mimi mpaka kanga zake ninavaa. Umeharibu bwana. Rudia ile swali utakata hapo.
Hatupakati bwana Has_billion, ni pembeni kuna mpenzi wake ndio maana hatukati.
Mimi mpenzi naye.
Unaye? Ndio maana anaukataza pembeni.
Mpenzi naye bwana. Tuendelee.
Sawa, tena kwenye uhalisia. Huwaga anakuja na kanga akikutembelea.
Nguo zake ziko kwangu.
Okay. Lakini ni mtumiaji mzuri wa kanga ama anakujaga na vitu vingine kama zile wanavitaje ni
Nini zinaitwa zile?
nje ya kanga.
Wanaita achana na taulo. Vinaitwaje vile?
Viremba sijui.
Mtandio, ehe.
Anatumia kanga sana ama mitandio?
Mitandio ndo unyama.
Kwa hiyo mama anaposema anahitaji kuona akienda kwa Wema kwa kuna kanga, kuna tatizo.
Wema ni mtu mzima na dunia inabadilika. Tuna yani mambo yanabadilika kila siku. Mimi sioni kama mtu hajaamua kuwa na kanga, hatujai kumuona Wema yuko uchi. Tungekuwa tunamuona Wema yuko uchi ungesema hauna hata kanga. Unajua kuna ile inakuwa hauna hata kanga ujifunike. Wema hajawahi kukaa uchi. Wema anavaa vizuri, anapendeza. Kwa dunia tunayoenda hakuna umuhimu wa kanga jamani, mwanamke matako. Mwanamke kuwa na makalio inatosha. Mitandio vaa, jifunge, kanga bwana. Yaani tusi wazazi wasitaki vile vitu ambavyo walifanya wao tufanye na sisi. Walivaa kanga wao tufanye na sisi.
Kwa Kiredio unapenda mwanamke mwenye umbo kubwa, makalio makubwa.
Matako muhimu.
Yaani wewe na Harmonize hamna tofauti.
Makalio muhimu bwana. Alafu sasa usiyapige. Sasa wewe makalio unayapigaje kanga? Makalio yapige mtandio mwepesi.
Oh. Hatari. Sawa, twende kwenye maisha halisi. Mpenzi wako umeshawahi kutambulishana nyumbani?
Kaka unataka kunifunga. Unataka nitafutwe. Mimi mpenzi wangu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako
Ni mpenzi wangu. Bado anyway, nyumbani kwetu wanamjua. Nyumbani kwao kiasi, bado hatujafikia kwa wazazi sasa. Sasa unajua ile mkishafika, unajua kwa wazazi mzazi anataka umtambulishe leo, mwakani unamuoa. Sasa process za ndoa bado.
wanajiandaa
Mimi bado najiandaa kiuchumi, kila kitu.
au bado una test kidogo?
Hamna, nishamaliza kutest, nisha test sana.
Sasa.
Watu wajiandae.
Shukrani sana brother.
Shukrani sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.